Tumemkuta mteja amechepusha umeme, yani umeme wake haupiti kwenye mita. Kwa hiyo mteja tutamchukua, tutampeleka mahakamani na taratibu zingine za kisheria zitaendelea. Tunasisitiza wananchi wote wa Tanzania kushirikiana na serikali pamoja na shirika katika kampeni hii ya ulinzi wa miundombinu. Mtu yoyote ambaye mtamuona anaiba umeme au anachezea miundombinu yoyote ya shirika waweze kuwasiliana na sisi kwa njia za siri. Kuna bonasi watapewa, na huyo mteja tukishamkamata atalipa gharama zote, na kinachofuata ataenda mahakamani, kwa sababu kesi yote ya uhujumu uchumi ni lazima ziende mahakamani.
Nimekuta mteja huyo kishoka kumfanyia kazi ambayo ni hatari sana, ame bypass mita, amelupu kutoka kwenye waya wetu unaingiza umeme kwenye ndani ya mita kwenda kwenye waya wa mteja kabla umeme ule kupimwa na mita yetu ya TANESCO. Na ule waya ambao ametumia kufanya looping ni waya ambao ni kwanza ni mdogo, yani hauna kiwango cha kubeba umeme ambao mteja anatumia na matumizi ndani ya nyumba yake. Pia ulikuwa katika loose connection, sawa? Yani haupo intact, yani kwa hiyo yani umefungwa katika loose ambayo ni very risky. Mteja akawa ndani ya familia yake usiku, mita ikalipuka, nyumba ikawaka moto na wakateketea ndani. Kwa hiyo ni athari kubwa sana. Kwa hiyo tunawasa wateja wetu waepukane na watu ambao wanapa kazi hizi, lazima kuzingatia swala zima la usalama, na pia ikiwezekana kama umeme wako unaona aidha umeisha au hauwaki, ripoti TANESCO, ndio ni jukumu lao kuja kufanya kazi kwenye mji wako, hasa upande wa miundombinu ya TANESCO.
Natoa ujumbe kwa Watanzania wenzangu, yaani kama una shida ya umeme kwako, waite TANESCO waje wakuangalizie, maana mimi niliita fundi wa mtaani ndio ameshanifanyia kama hivi, tayari nimeonekana nina kosa la ujumi na mimi sikujua hilo.
Ametumia umeme bila kulipia kwa kipindi fulani. Kama tulivyoangalia pia kwenye system zetu za TANESCO, tumeona kuwa hajanunua umeme toka mara mwisho aliponunua mwezi wa 5. Hivyo basi hatua atakayofanya hapa, tutakachofanya ni pamoja na kumchukulia hatua ya kisheria, ikiwa pamoja na kukata umeme, pamoja na kumpigia gharama zote, hesabu ya gharama zote ambazo alitakiwa alipie kipindi anatumia umeme hapa.